Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu wote. Kinyume na vile leo sisi Waislamu tumekuwa portrayed katika international media, kinyume na tunavyotambulika katika media ya kidunia. Leo media ya kidunia inawatambua Waislamu ni terrorist, inawatambua Waislamu ni magaidi, inawatambua Waislamu ni wauaji. Kila majina ya uovu tunapewa sisi Waislamu, lakini ukiangalia katika reality hakuna sehemu watu wanauana wao kwa wao kama Amerika. Hakuna sehemu watu wanajiua kama Amerika. Hakuna sehemu wanaume wanawapiga wanawake katika ndoa kama Amerika. Na kama nchi za Kiingereza na nchi za Europe wote ukiangalia katika statistics zao, mauaji ni mengi, ukatili ni mwingi, uwizi ni mwingi ukikompea na nchi za Kiislamu, ukikompea na miji ya Kiislamu. Leo nani mwenye kuwaua watu Gaza? Nani mwenye kuwaweka watu na njaa Gaza? Ni nani mwenye kuwadhulumu watu Gaza? Alafu wanaitwa watu ambao kwamba hawana silaha, wao ndio magaidi. Wanaitwa watu ambao kwamba wanaitetea ardhi yao kuwa wao ni magaidi. Wanatoa matamshi ya chuki kwa